Vipi mtazamaji wa BIN K TV Online, ni mimi Shu Baby, nyuma ya kamera amekaa Masunda, director Kitunguu Maji. Leo nipo kambini mwa wasanii, tumekuja kujua wanafanyaje kazi zao, changamoto gani wanapitia na wanafanyaje kazi mpaka inafika sokoni, mpaka tunaona pale Azam TV. Ungana na mimi utajua jinsi gani kazi zao wanafanya, wanakula nini wakiwa location hivyo. Usisahau kusubscribe, comment, kushare ili kupata habari zetu moto moto zinavyokuja hivi karibuni katika chaneli yako pendwa BIN K TV Online. Kama nilivyokuambia nipo kambini, nimekuja kuongea na wasanii. Ungana na mimi ujue wanafanyaje kazi zao, changamoto gani wanapata.
Ah oui.
Awa.
Awa.
Awi.
Ah oui. Awa.
Kamkubwa.
Yes.
Sorry, sorry, sorry. Najua hapo kwenye mazoezi lakini samahani, tunatamani kujua. Tunajua mpo kambi lakini pia tunatamani kujua mnafanyaje kazi zenu, sababu tunaona kwenye Azam TV. Kwa hiyo tunatamani kujua mnafanyaje kazi zenu mpaka zinafika sokoni, zinafika Azam TV.
Ya, kiukweli bwana tunapitia mitihani migumu mpaka kazi kufika huku kutokana na changamoto, na kama unavyoona sisi wenyewe ndo tunapambana na uongozi wetu ambao uko juu ya mamlaka zaidi yangu mimi, na tunafanya kazi katika hali yoyote ili mradi tufike na kutimiza malengo yetu. Kwa hiyo tunakutana na vitu vingi, lakini kwamba moja kwa yote sisi ni wasanii na tunahitaji kufika mbali kisanaa, ndio kama hivyo tupo hapa.
Wewe ndo kiongozi hapa.
Ya, mimi ni kiongozi.
Unaitwa na?
Mimi naitwa Ismail Jumanne aka Mpemba. Ya.
Sawa. Wewe ndo kiongozi wa mazoezi ama kuna producer mwingine ambaye yuko juu yako au ni wewe tu peke yako?
Yupo, mimi nimeshikwa. Wapo viongozi ambao wana nisukuma mimi kufika hapa kwa sababu mimi ni kiongozi wa wasanii, lakini kwamba sapoti kubwa kuna watu ambao wananisaidia mpaka tumefika hapa. Yeah.
Kwa nini mkiwa location? Mimi najua watu wanafanyaga tu kazi. Mbona naona mnafanya mazoezi. Hii ipoje?
Kwa sisi tumejiwekea baada kwamba tukishatoka kwenye kushuti, maanake tuko kambi tunashuti. Kwa hiyo tukitoka kwenye kushuti, kwa hiyo tunakuja tunafanya mazoezi kidogo, tunafurahi. Tukitoka hapo tunaandaa chakula cha usiku, tunakula, tunacheza karata, tunalala.
Ah, kumbe mnakulaga papa?
Yani tuko kambi hapa kwamba kuna movie ambayo soon tu inakuja. Kuna movie moja ambayo tumeicheza mwanzo ambayo inaitwa Huo ni Ushamba part 1, sasa hivi tunamalizia part 2.
Kwa nini mnacheza part 2? Watu walikubali part 1?
Ya, kwa yani part 1 ilikubalika sana na watu wakawa wanazidi kuiomba, yani kwamba ile kazi iendelee na nini. Sasa tukaona kwamba sisi ni wasanii na tunaweza kufanya hivyo, basi tukaitana tena tuendelee kufanya kitu kizuri.
Mna muda gani hapa?
Hapa mpaka sasa hivi tuna kama siku ya 4.
Na mnatarajia kukaa muda gani?
Na kwa matarajio yetu sisi wote hapa, kwa sababu tuna movie tunataka tufanye kazi kama movie 5. Kwa Mungu akisaidia tunaweza tukawepo hapa kama mwezi na nusu hivi.
Movie 5 ni nyingi, alafu unaniambia muda mchache, mwezi na nusu, mnafanyaje?
Kiuzuri kwamba tuliokuwepo hapa wengi unaweza kuona ni underground, lakini kwamba msanii akishajua kile anachokifanya huwa hana kati nyingi. Kwa hiyo mimi na uwezo kumwambia kwamba wewe kesho unasimama hapa unafanya hiki, kwa hiyo anakuwa mwepesi na anajua kile anachokifanya. Sio kwamba ile kati paka 4 hamna. Wote wana uwezo na anajua kuperform vizuri.
Kwa hiyo ndani ya mwezi huo na movie inakuwa tayari ishakamilika, inaenda sokoni au inakuwa zimekamilika tu kushoot?
Yaani hapa ndani ya hizi siku 4 nadhani leo ndo tumeimaliza hii nani, Huo ni Ushamba tumeimaliza. Nadhani kesho tunaanza nyingine, ndani ya siku 3 tena tunakuwa tumemaliza, tunaendelea kwa sababu yani ni kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji kwamba sisi tunajiamini katika kitu ambacho tunakifanya, kwa sababu kabla hatujaingia kambini tunakifanyia mazoezi kile kitu. Yani kila mmoja anajua kwamba mimi nasimama hapa, kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana.
Naona underground wengi, hii inakupa shida gani au inakupa faida gani?
Changamoto za underground wengi kwamba kila mmoja anakuwepo, kwanza hataki kujiona hajui, kwa sababu kila mmoja anaweza akajiona kwamba kamzidi mwenzie, lakini mwisho wa siku kwamba nawaita, tunakaa chini, tunawaambia kwamba sisi sote tuko hapa, tunajua tunachotakiwa kukifanya ni hiki, na uzuri kwamba nashukuru wote wananielewa na wananipokea kama kiongozi wao. Kwa hiyo tunazidi kupeana pale panapokuwa na tatizo, tunapeana, tunaambiana, basi tunarudi chini, tunafanya kile ambacho tumekikosea.
Kwa nini underground usifuate mastaa wakubwa ambao wana majina tunaona?
Kiukweli wenye majina hata watazamaji sasa hivi wa Tanzania wamewachoka. Kwa sababu ukisema eti kwamba movie yangu haiwezi kwenda mpaka nipate mtu mwenye jina, inakuwa sio. Umeona kama ile ambayo naisema Huo ni Ushamba, mastaa waliokuwepo mle sio wengi sana, lakini movie imefanya vizuri.
Ambavyo mimi mwenyewe sikutegemea kwamba hata mastaa walikuwepo, lakini movie yao bado hazijatakiwa. Kwa hiyo ni ubora tu wa underground, wakifanya kazi vizuri kitu kinapendwa, na Watanzania wanataka kila kitu kila siku wapate kitu kipya. Kwa hiyo upya wa msanii basi ndo unaweza kumwendeleza yeye mwenyewe. Lakini uwezo ukamchukua huyu kwa sababu ana jina basi ndo umweke na kuwa hivyo yani.
Sawa, asante kwa muda wako.
Asante na yeye.
Shukrani kwa wote. Samanini kwa muda wenu. Pia nafurahi kuungana na nyinyi kujua changamoto zenu, mnafanyaje kazi zenu mpaka kufika mjini Kariakoo na Azam TV pia. Ni mimi Shu Baby, nyuma ya kamera amekaa Masunda, director Kitunguu Maji. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare ili kupata habari zetu moto moto zinavyokuja hivi karibuni. Shout out kwangu.